Aye, watu wa Kirinyaga wagwan wadau. Sasa leo gavana wenu Minji Minji Usikisa amekuwa anasema ati vile yeye hatambui shit mazee. Kama anafaa kutumia 4 million for breakfast, amesema kwanza no apologies to make. Kama anaweza tumia 4 million for breakfast alafu ilete 400 million in return. Amesema that is good maths if you ask her. Now, unajua kumekuwa na mastori ati hiyo mtaa yake kuna ma revenue collectors wenye wanashikiwa breakfast ya 4 million. Now, akielezea anasema aje that hawa watu wanaingianga kazi as early as 4 a.m. lakini wanafaa kuingia kazi 8 a.m. Unaget? Yaani mtu akiandikwa kazi, anaandikwa kazi akijua kazi yake inafaa kuanza saa 2, lakini sasa yeye now that akona targets anafaa kuwa push, wanafaa kuanza kazi 4 a.m. Now, anasema ati hii 4 million breakfast yenye anawapatia ni ya kuwa motivate tu ama bazenga, because hakuna vile unaweza weka mtu kutoka 4 a.m. apige kazi full day aende mpaka 10 p.m. bila kumpatia kakitu. Kwanza anasema ati anajaribu sana kuongezea mshahara lakini inashindikana because watu wa SRC au sani salary remuneration ama inakuanga aje committee, like ni ngori, inakuwa ni ngori au kuongeza. Now na mimi nikakaa hivi nikajiulizaje, huyu madam akipatia watu kazi waanze 4 a.m. na kazi yao inafaa kuanza 8 a.m., like anawa exploit ama ni aje? In return sasa anawapatia hii 4 million for 12 months yao ya kupata za cabbage. Now swali lingine enye iko hapa hivi mahali penye nakujia ni ati anasema that ase anawalipa 15K. Kwani SRC the reason inakataa kulipa hawa watu mshahara mingi kuliko yenye inawalipa, sidhani kama SRC wanaweza kubali mtu afanye kazi from 4 a.m. to iende mpaka 10 p.m. Hizo ni almost hata hizo si ni more than 15 hours ama ni aje, si ndio? Alafu akuje kumlipa ati 15,000. Unacheki, anasema ati sisi wenye tuna complain kuhusu hiyo story, ati sisi ni watu wenye tunakwanga tumelala hiyo 4 a.m. enye hawa watu wakwenda kuokota hizo revenue wanaingia kwa soko na hizo malori. Kwani nikuulize aje Ann, kwani ni nani ndo wanaingiza hizo malori ama zinaingia ni driverless zile Tesla zishafika? Si ni sisi ndio tunaendesha hizo malori tukiingia kazi. So kama ni breakfast tuna organize, ni breakfast nafaa una organizea kila msee, ama nyinyi mmeelewa kitu nimewaexplainia kwa hiyo story ya mbona anawalipa breakfast ya 4 nini 4 4M? Juu hata mimi hiyo story sijaelewa kabisa vile ameexplain hiyo mambo yake.